Mashirika ya kijamii katika eneo la magharibi mwa Kenya sasa yanaelezea wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya ngono za maharimu katika eneo hilo. Kulingana na mashirika, visa vya kina baba kuhusishwa na dhuluma za kimapenzi dhidi ya mabinti zao ambao wengi wako chini ya miaka 18 vimekithiri. Moses Waweru anatueleza zaidi.
Kulingana na kamusi ya karne ya 21, maharimu ni ndugu ambaye mtu hawezi kumuoa, kuolewa naye kwa sababu ya unasaba wao. Ndoa au ngono kati ya maharimu zimepigwa marufuku katika sehemu nyingi duniani. Aidha, kulingana na vitabu vingi vya dini tofauti, ngono za maharimu ni dhambi. Kulingana na sheria za Kenya, mwanaume ambaye amejihusisha ngono na mwanamke aliyekomaa katika familia yake atafungwa jela kipindi kisichopungua miaka 10, na iwapo mwanamke huyo yuko chini ya miaka 18, mwanaume huyo atafungwa maisha jela. Licha ya tendo hili kuharamishwa, mashirika ya kijamii yanainua kibendera chekundu kutokana na ongezeko la visa hivyo eneo la magharibi mwa nchi.
Mimi simwiti kama babangu juu maneno yenye alifanyia mtu hawezi fanyia mtoto wake.
Kulingana na mwathiriwa huyu, babake aliendelea kumnyanyasa kimapenzi kwa muda, akitumia vitisho kuwa angemuua iwapo angedhubutu kumwambia yeyote kilichokuwa kinaendelea. Baada ya dhulma kuzidi sana, msichana aliamua kuwaambia nyanyake pamoja na shangazie alichokuwa anapitia, lakini hapo hapakupatikana usaidizi. Wote walimpa sikio la kufa.
Nilikuwa nimeogopa sana kuambia hata nyanya yangu, lakini siku zilipita nikaona niambie nyanya yangu na anti yangu. Nyanya yangu nilimwambia tu yeye aliignore, hakuna kitu yenye alifanya. Nikaambia pia anti yangu hakuna kitu yenye anafanya. Hii mwaka last year kama niko class 7 tu bado 2020.
Ni baada ya msichana huyu mwenye umri wa miaka 15 pekee kutishia kujiua iwapo jamaa zake wangeendelea kumwachilia kudidimia kwenye dhulma za ngono kutoka kwa babake mzazi, ndipo shangazi yake alimtorosha nyumbani na kumtafutia makao salama.
Na nini chuma.
Wasichana hawa wawili tuwaite Jane na Mary ni dada na wote wamepitia unyama wa dhulma za kimapenzi kutoka kwa baba yao.
Babangu aliponiona akatuma sister yangu na mamangu akaamba waende kwa duka. Kisha akanichukua akanifungia kwa nyumba, akanishikia panga, akaniambia nisipolala naye ananikata nayo. Alinilazimisha kwa nguvu akalala na mimi.
Siku nyingine nikashika ujauzito wake, akanichapa ati nimetoa wapi, na sikujua, hakuna saini yoyote yenye ilionekana.
Mwisho wa kuisha, Mary alilazimishwa kuavya mimba hiyo. Kulingana na shirika la Rural Education and Economic Enhancement Program ambalo limejikita katika kaunti ya Busia kusaidia watu wanaoishi na ukimwi, lakini zaidi kupambana na dhuluma za kimapenzi, visa vingi vya ngono za kimaharimu hasa zile zinahusisha wasichana wadogo huwa haviripotiwi. Hali hii ikichangiwa na mwingilio wa wanafamilia, jamii na dini.
When incest happens, especially involving a father and daughter, you will get that the mother of this child knows that this is happening. But she has to make a very difficult choice between her mother and her marriage. Unfortunately, in most cases, they choose their marriages.
Katika kipindi cha miaka 23 ambacho Mary Makoha amehudumu katika eneo hili kama mkurugenzi mkuu wa shirika hili, visa zaidi ya 13,000 za ngono za maharimu vimeripotiwa kwake. Katika kipindi cha wiki mbili zilizopita, visa 52 vimeripotiwa, lakini ni visa 8 tu ambavyo vimefikishwa mahakamani.
When incest happens, everybody comes in to stop the case from going on. Right from religious leaders, you will get the mchungaji has said this case should stop here. When other girls see, like this girl has been excommunicated by her family, they will not be ready to report.
Moses Waweru, Runinga ya Citizen, Nairobi.